Rejoice in the Lord our God. He is our strength. Rejoice in the Lord. He is our strength. Rejoice, rejoice.
Sikitakalamando koshakatakalabando. Shiliana sakataka shakakataka. Shikitamando shikitakakata. Just be thirsty for God. Uwe na kiu tu. Leo utatoka mahali hapa ukiwa unatoka, just be thirsty. Umwambie Bwana, nina kiu. I'm hungry. Nina njaa. Fungua, fungua. Oh, asante Roho Mtakatifu. Oh, shikitakasha. Raise your hands to the Lord for me. Inua mikono, mwambie Roho Mtakatifu. Mungu, niko mahali hapa. Here I am, Lord. Today, here I am. I'm thirsty. You said in your word, rivers of the living water will flow out of me. When I come to you, fill me. Cause it to happen today. Mwambie Yesu, katika neno lako ulisema, nikija kwako na kiu, mito itabubujika toka ndani yangu. Nimekuja nilivyo, ninatoa maisha yangu kwako. Unisamehe nilipokosea, unisamehe. Kama hujaokoka, mwambie Yesu, ninakupa maisha yangu leo, ninaokoka sasa. Anaona moyo wako, hata kama hauna mtu kuongoza sala ya toba, mwambie tu nisamehe. Yesu, ninatoa maisha yangu leo, naamua kuokoka. Kama umeokoka, uko utembea katika njia za Mungu, mwambie Bwana nisamehe leo, nafungua moyo wako, nina kiu nawe. If you're not born again, where you are, you can say, Lord, I give my life to you. Today I choose to give you my life. If you're not walking in the ways of God, tell him, Lord, here I am, O God. I repent. I change my ways. I'm thirsty. Make rivers of living water flow out of me. Yes, oh God.
Hallelujah. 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 Wewe ni Mungu wetu. Nafsi yangu ya kutamani Bwana, na roho yangu yaona kiu. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu.
Rivers, fungua mito, fungua mito, fungua mito, fungua mito, fungua mito. Roho Mtakatifu anatembea. The Spirit of God is moving. He's moving. Inaanza kidogo ndani yako na utaongezeka na kuongezeka na kuongeza. Something is birthing in your spirit. Kuna kitu kinazaliwa katika roho yako na ndani yako. Endelea kumwambia Roho Mtakatifu nakuhitaji. Hata kama usikii jambo lolote, endelea kumwambia Roho Mtakatifu nakuhitaji. Maybe you're not feeling anything. Just pray. The Holy Spirit, I need you. Yes. Yes. Nguvu ya Bwana inashuka juu yako. The power of God is coming upon you. Nguvu ya Bwana inatembea kabisa juu yako. Roho Mtakatifu. Holy Spirit, take us deeper. Take us deeper. Take us deeper. Take us deeper. Mwambie maji yaongezeke. Let them increase. Let the river increase in me. Increase in me, Holy Spirit. Increase in me, Holy Spirit. Yes, nguvu ya Bwana inatembea. Hata bila Mungu kuwekea mkono, unapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Bila mtu kuwekea mkono, unapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Without somebody laying hands on you, you're receiving the power of the Holy Spirit in the name of Jesus. Yes, Lord. Take us deeper, O Lord. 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 Kama unasikia uzito, wakati unasikia kama kuna uzito, unasikia kama jangwani, umekuwa jangwani na unasikia roho uzito ndani yako, hata kuomba unashindwa, maisha yako kiroho yamekuwa jangwani. You've been in the desert, unaelewa ninachomaanisha. Hata sasa hivi tunapoomba unasikia uzito, unaona wengine wanabubujika, wewe unashangaa, unaona wengine wanapokea, huelewi. Njoo mbele. Wengine wakati wanaendelea kuomba, wewe njoo mbele. You feel dry, you feel you've been in the desert, you feel maisha yako yamekuwa kama jangwani. You feel like you've been in the desert. Just come forward. Come and stand. Njoo, simama, usipige magoti, simama. Umehisi umekuwa jangwani, been in the desert for some time. Don't kneel down, just stand. Unahitaji Bwana kufikisha mahali. Unahitaji kufurika. You want to go deeper and deeper. Deeper and deeper and deeper. Deeper and deeper and deeper. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Ah, madirisha ya mbinguni yanafunguka. Heavens are open. Ah, ah. Ah, ah. Wengine huduma zetu zimekuwa jangwani. Some of us, we've been, even our ministries have been in desert. Utajua uko jangwani jinsi unavyoomba, ibada yako, maisha yako, hata Sasa hivi wengine wanapobubujika, wewe unajisikia uko mbali. Njoo, even as you pray, you feel like, I don't know what's happening. Everybody's receiving, everybody's enjoying, everybody's, and you are not connecting. Come forward. Wengine wanapenda kububujika na kupokea, wewe unasikia uzito, hata kuomba huwezi. Kama uko mahali hapa, njoo. Huwezi kuomba ukiwa mahali hapa. Na ambaye inahitaji kwa mahitaji Roho Mtakatifu, na wewe njoo. You need the Holy Spirit, also you can join them. Thank you, Jesus. Tutaimba nyimbo hii, Roho Mtakatifu tunakuhitaji uje. Fungua moyo wako as this songs of prayer. Holy Spirit, we need you. Mlioko nyuma, mliobaki, utaomba ongezeko. You pray for an increase. Mlioko nyuma utaomba Bwana aongezeke, akuongeze, aongeze kina, aongeze maji, mto wako ukapate kufurika. Those at the back are going to pray for an increase, that the river will increase.
Roho Mtakatifu, twakuhitaji uje kama
Moving. Rabashata karaba, receive. Roboshikita kakatoko sakakata. Shikitaka yarabando sikita. Raise your hands to the Lord and receive. Receive. Inua mikono yote. Kama unaweza kusimama, stand please. Anayeweza kusimama, simama mbele za Bwana ikiwa ni heshima. Robo sikitaka yandaka shakataka rabando. Sikikataka. Shikitakata yabando. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mito ya maji ya uzima ikafunguke, mafuriko, Kuomba, njoo mbele. Kama uko nyuma, hujisikii kuomba, unasikia uzito, njoo huko mbele. If you're at the back and you feel heaviness, you can't pray, come forward. Robo sikitakashatakakato, sikikatakashakata, sikikatakashakata, sikikatakarabando, sikikatakaramando, sikikatakarabando. Let your river flow. Wengine machozi ya furaha yanatoka ndani yenu. The tears of joy. Yes, likashatakakato, sikikakakatakakata, sikikata, receive in the name of Jesus. Receive the Spirit of God. More of God in you. More of God in you. More of God in you. More of God. Fire! Fire of God. Fire of God. Moto wa Bwana. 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 Visima vinafunguka. Visima vinafunguka vya maji ya uzima. Roho Mtakatifu. More of your Holy Spirit. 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 Zaidi ya Roho Mtakatifu. Zaidi ya Roho Mtakatifu. Fire of God. Fire, fire, fire at the back. Kila aliye kwenye ukumbi huu, Roho Mtakatifu asiepuke. Kila aliye kwenye ukumbi huu, Roho Mtakatifu, kila aliye mara Bwana Roho Mtakatifu, Baba wa mbinguni, mkono wako wa nguvu kamguse, mkono wako wa nguvu, maana wamekuja si kwa kutafuta wanadamu, si kwa kuangalia watumishi, wamekuja kwako Baba, wamekuja kwako Mungu, wamekuja kwako Jehova, wamekuja kwako Mfalme. Kila mmoja aliyekanyaga, wengine wako mbali nawe, wengine hawaelewi. Yesu Bwana, wabatize kwa moto wa Roho Mtakatifu, wabatize kwa nguvu zako, kila mmoja, everybody, Holy Spirit, touch everybody, minister to everybody, let your river flow like a rushing mighty waters, like a rushing mighty waters, like a fire sweeping over everybody in the name of Jesus. Moto unashuka na unavunja kila ngome. Moto unashuka unavunja magonjwa. Moto unashuka unavunja ngome ya dhambi. Moto unashuka unaharibu kazi za giza. Moto unashuka unaharibu kazi za shetani. Moto unashuka unakuvusha. Yaliyoshindikana katika maisha yako yatawezekana. Wewe tumwambie Mungu zaidi. Robo sikita kashakata, sikikata kashakata, robo sakakata kashakata, robo sikikata kashakata, robo sikikata karabanda, sikikata kashakata, rikakata kasakataka, rikakata kasha. Take me deep, oh Lord, I pray. Take me deep, oh Lord, deep, oh Lord. Take me, nami Baba nakuomba Roho Mtakatifu, niweke zaidi. Take me deep, oh Jehovah. I long for more of you. Take me deep, oh Lord. Take me deeper, Jehovah. I need you, God. More of you, Jehovah. Roho Mtakatifu anashuka na mafuta ya utumishi. Anointing for service. Anointing for ministry. He's releasing also another anointing. Mafuta ya utumishi. Anointing for ministry. In Jesus' name. Keep on praying. Anaachia sasa upako na mafuta ya utumishi juu yako. He's releasing anointing for ministry. Man of God, in the name of Jesus. Rivers of life tembea kumlilia Bwana. Mafuta ya utumishi. Anointing for ministry, man of God. Nikashakakarabando sikitakanda, shikitakarabando sikita, shikikatakakatokosakata, shikikatakakatokosakata, shikitakayabango sikita, shikitakarabando sikita, shikikatakakatokosikita, shikikatakarabando sikita, robo sakatakashakakata, sikikatakakakatakaka, shikikatakakatakashata, rikatakatakashakata, sikikata. Mtatembea katika utakatifu. You walk in holiness. Robo shikikatakaramando sikita. Rikashakatakaramando sikitakaramando, shikikatakashakatakaramando, shikikatakakatokoshikita, shikikatakakanokomanda. Yesu Nguvu ya dhambi imevunjika juu yako. Tunasimama kinyume na kila nguvu za giza na pepo wachafu ambao wamejificha katika watu wengine, pepo wachafu ambao mmebaki huko nyuma, mmekamata watu wa Mungu. Sasa kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu unashuka juu ya huyo na kumfungua. Tunaachia moto wa Roho Mtakatifu, funguka kwa jina la Yesu.
Release the fire of the Holy Spirit and be released in Jesus' name.
Kila pepo, kila ngome, kila kazi ya giza, moto wa Roho Mtakatifu achia juu yako.
Every demon, every stronghold, every work of the evil one, the fire of the Holy Spirit be released on you.
Moto wa Roho Mtakatifu juu yako.
The fire of the Holy Spirit on you.
Moto wa Roho Mtakatifu juu yako.
The fire of the Holy Spirit be on you.
Mahali popote sauti inaposikika,
Wherever this voice is being heard, in the name of Jesus, fire of the Lord be upon you.
kwa jina la Yesu, moto wa Bwana juu yako. Yesu wangapi? Wengine mnaweza polepole mkarudi kukaa. You may Endelea kuchochea kuomba.
Some of you should slowly go back to your seat. You continue to pray.
Mnaweza.
For those who can go back to your seats, you may go back to your seat.
Endelea kuomba.
But you may continue to pray.
Wale ambao wameshaombewa.
Those who have been prayed for,
Sasa Roho Mtakatifu anaachia mafuta ya utumishi.
now the Holy Spirit is releasing the anointing for service.
Mafuta ya utumishi.
The anointing for service.
Uko tayari kumtumikia Bwana?
Are you ready to serve the Lord?
Una kiu ya kumtumikia Bwana?
Are you thirsty for service?
Kwa namna moja au nyingine, njoo mbele.
In one way or another, please come forward.
Tunapoendelea kwa njoo mbele.
As you continue to pray, please step forward.
Is the air your holy presence living in me, and I
You are not born again.
Na utasimama hapa.
Please come and stand.
Asante Yesu kwa ajili ya wewe unayeokoka. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Na mwingine. Yes, najua kuna wengi ambao unampenda Yesu lakini hujampa Bwana Yesu maisha yako. Na yes, asante Yesu.
I know there are lots who love Jesus, but you never given your life to Christ.
Na Bwana mwingine, asante Yesu. Asante Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Palipo na Roho Mtakatifu lazima samaki wavuliwe.
Wherever the Holy Spirit is, the fish must be fished.
Palipo na Roho Mtakatifu samaki lazima wavuliwe.
Whenever the Holy Spirit, we must catch fish.
Na mwingine ulikuwa umeokoka zamani lakini ulikuwa hutembei katika njia za Mungu.
And another, maybe you got born again in the past, but you weren't walking in the ways of the Lord.
Labda ulirudi nyuma, njoo mbele na wewe.
Perhaps you backslid. Come from at the front, please.
Njoo mbele haraka haraka haraka, usiogope.
Quickly, please come at the front. Don't be afraid.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu. Kama kuna mwingine hujampa Bwana Yesu maisha yako, unasali, una dini lakini hujaokoka, njoo haraka mbele, haraka kwa jina la Yesu.
If there's another one who hasn't given your life to Christ, you go to church and you have a religion, you are not born again, please quickly come at the front. In Jesus' name, come at the front, please.
Asante Yesu. Nyesha mvua yako, nyesha mvua yako, nyesha mvua yako. Naomba mwongoze sala ya toba. Yes, Tom, Dr. Tom, kila mmoja.
Please lead them in the salvation prayer.
Taomba. Pastor, naomba. Yes.
Pastor Mani, please come and lead them in the salvation prayer.
Asante. Taomba sala ya toba na kuombea. Hallelujah. Wengine, omba kwa ajili ya kanisa yako.
Others, the rest of us, pray for your church.
Omba kwa ajili ya kanisa lako.
Pray for your church.
Omba kwa ajili ya mwili wa Kristo.
Pray for the body of Christ.
Uamsho wa Roho Mtakatifu.
The revival of the Holy Spirit.
Hebu omba kwa ajili ya kanisa lako.
Pray for your church.
Omba kwa ajili ya dhehebu lako.
Pray for your denomination.
Uamsho wa Roho Mtakatifu.
For the revival of the Holy Spirit.
Naamini kila mmoja ana kanisa.
I believe each one of us belongs to a certain local church.
Hebu omba.
Now pray.
Mwambie Bwana mtu ongezeke.
Ask Lord to increase his power.
Ombea huduma yako.
Pray for your ministry.
Yes, oh God. Yes, oh God. Yes, oh God. Nyesha mvua yako. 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 Tusimame wote. Nyesha mvua yako. Nyesha mvua. Nyesha mvua yako. Nyesha mvua yako. Jehova. Nyesha mvua yako. Nyesha. Nyesha mvua yako. Nyesha mvua. Nyesha mvua yako. Nyesha mvua yako. Nyesha mvua yako. Nyesha. Nyesha mvua yako. Mwambie nyesha. Nyesha mvua yako. Nyesha mvua yako. Nyesha mvua yako. Send your fire. Send your fire, Lord. Send Tunakamilisha. Bwana ameshafanya, lakini nyosha mikono juu.
We know that the Lord has done, but we just want to finalize.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus,
Palipo na Roho Mtakatifu
wherever there is a Holy Spirit, there's liberty.
kuna uhuru. Palipo na Roho Mtakatifu
Where there is a Holy Spirit, there's liberty.
kuna uhuru. Palipo na Roho Mtakatifu kuna karama na vipawa.
Wherever there is a Holy Spirit, there are gifts and talents.
Palipo na Roho Mtakatifu kuna baraka.
Wherever there is a Holy Spirit, there are blessings.
Baba, sasa achilia baraka zako juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu.
Father, Lord, we pray that you release your blessings over everyone. In the name of Jesus,
Wale na mahitaji ya kiafya,
those who are health needs, we command life in their bodies in the name of Jesus.
tunaamuru uzima katika miili yao kwa jina la Yesu. Walio wagonjwa wakapate uzima kwa jina la Yesu.
Those who are sick be healed in Jesus' name.